Mathayo 24:2. Yesu alimaanisha nini aliposema amin nawaambia halitasaliwa hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoleshwa? Je, kubomoleshwa kwa hekalu kuliashiria nini? Kuna maswali mawili hapo. Halitosalia jiwe juu ya jiwe. Hii anaongelea nyakati za mwisho, si ndio? Kwa hiyo Yesu alikuwa na maana gani hapo? Halitosaliwa jiwe ya jiwe. Ana maana lile hekalu halitosalia jiwe wala jiwe. Ina maana ile hekalu litabomolewa, si ndio? Maana yake ni nini kubomolewa kwa yake? Kwa nini libomolewe? Hekalu la Mungu afu linabomolewa. Kwa nini? Yaani jengo la Mungu lenyewe afu libomolewe. Sasa anasema Biblia zote zichomwe moto wakati ni za Mungu. Twende. Nafikiri mmesoma, mmediscuss, mmejadili au hamfanyagi hivyo? Huwa tunakutana siku za kati hapa juu kanisani. Natakiwa mnafanya vitu kama hivi. Mnachukua mwalimu hii, mnaangalia dakika mbili tatu, mnajifunza, sio lazima mpaka tukutane, si ndio? Hebu mmoja jaribu kutuambia ilikuwa na maana gani. Swali la kwanza linakuwaga na shida. Wa kujaribu, sio wa kujibu, wa kujaribu. Ibidi twende live hapa YouTube nao wangekuwa wanajibu na waacheni nyinyi hapo. Si ndio kwani?
Inawezekana.
Tulikuwa tunagonga live hapa. Nyinyi mngeachwa mmenyamaza hivyo, watu wa kwenye YouTube wangekuwa wanajibu.
Itaanza, inawezekana hata miezi michache ijayo inawezekana.
Itabidi tufanye hivyo. Sorry. Kwanza ile hekalu ni kweli lilibomolewa? Sio mtihani huu jamaa, mnajidiscuss, mnajadili kama pale nasikia vizuri sana na wanajadili pale baba na mama. Alafu wanatuletea jibu zuri. Amina? Haya, tumpe mwalimu kazi yake. Yesu alikuwa anatoa unabii mzito kuhusu uharibifu kamili wa kanisa la Yerusalemu na mji huo wa Yerusalemu. Amina. Utimilifu wa historia ya unabii huu ulitimia mnamo mwaka 70 baada ya Yesu, wakati jeshi la Warumi chini ya utawala wa Jenerali Tito liliteka na kuchoma moto Yerusalemu na hekalu lake. Kwa hiyo huu unabii Yesu alisema alitosalia, na kweli haikusalia, lilichoma moto, likabomolewa
Unaleta huko kweli? Ah.
na lilirembwa na dhahabu. Sasa lilipochoma moto lile jengo, ile dhahabu iliyeyuka ikaingia ndani ya majengo. Kwa hiyo wale mabwana ili waipate ile dhahabu wakatoa jiwe hadi jiwe. Kwa hiyo utabiri wa Yesu katimilika kirahisi zaidi. Walitoa jiwe hadi jiwe ili wachukue ile dhahabu. Si iliyeyuka ilipochoma moto, tunajua dhahabu inayeyuka eh? Kwa hiyo ilibidi wafanye hivyo ili waitoe ile dhahabu. Wakabomoa jiwe hadi jiwe, toa toa toa, wakachukua dhahabu. Kwa hiyo unabii wa Yesu kakamilika. Cha pili cha kwanza kuchoma moto kanisa na mji wa Yerusalemu, na hiyo kutoa jiwe hadi jiwe. Maana nyingine kubomolewa kwa hekalu kulimaanisha mwisho rasmi wa mfumo wa ibada ya dhabihu za wanyama Agano la Kale. Kwa hiyo kwenye ile kanisa silikuwa na wanatolea hizo dhabihu. Kwa hiyo kulibomolewa ile ilikuwa na maana tunafuta hiyo sadaka za nani. Hakuna sehemu ya madhabahu, maana limeng'olewa jiwe hadi jiwe, toa vyote. Amina. Inaeleweka? Imeeleweka hapo? Katika Agano la Kale Yesu alikuwa anaonyesha kuwa majengo ya kidini na mifumo ya nje haingeweza kuzuia hukumu ya Mungu iliyokuja juu ya taifa lililokataa ujumbe wake. Hekalu la kweli sasa lingekuwa ni mwili wake na uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya waumini. Kwa hiyo umeona maana kubomoa ile kanisa. Kwa hiyo sasa hivi tumehama, sadaka kuteketeza hamna, na kanisa sasa ni mwili wa Yesu, na hata sisi wenyewe ni kanisa, si ndio? Sio ile tena. Kwa hiyo tumetoka kutoka mfumo wa kale kuja mfumo mpya. Ujumbe mkuu katika somo hili, Yesu alitumia tukio hili kuwakumbusha wanafunzi wake kuwa vitu vya kimwili hata vionekanavyo vya thamani au imara kiasi gani ni vya mpito tu. Aliwaelekeza pia Kuangazia ishara za nyakati za mwisho na kurudi kwake kwa utukufu badala ya kutegemea utukufu wa majengo ya kidunia. Amen. Kuna watu wanaamini majengo, si ndio? Huko Italy huko majengo huko. Amina?
Amen.
Ya, amina, amina. Hilo limejibiwa. Kuna swali hapo? Kuna somo kubwa sana hapo, sijui mmelipata. Lakini karatasi zipo, mtaenda kujisomea. Naomba msome. Naomba msome. Someni, kuna masomo kuna vitu vikubwa vikubwa humu. Tunatakiwa kama mlokole uvijue. Amen. Kuna watu wengi tu hawajui kwa nini kanisa libomolewa, kwa nini kanisa la Mungu libomolewa, hawajui. Lakini jibu fupi tu lipo hapa. Amina. Tunaendelea katika Injili ya Mathayo 24:19 mpaka 20. Yesu alizungumza na wanafunzi wake kuhusu ishara za mwisho wa nyakati na dhiki kuu. Je, alimaanisha nini aliposema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo? Hiyo moja. Ombeni ili kukimbia kwenu kusio wakati wa baridi wala wakati wa Sabato. Wakati huo wa mwisho kwenye unyakuo unaambiwa ole wao wenye mimba. Wenye mimba wamefanya nini?
Maleta.
Naam.
Wenye dhambi.
Wenye mimba wamefanya nini? Na ombeni isiwe siku ya Sabato wala isiwe siku ya baridi. Kuna nini kulikuwa na baridi? Haya, maiki itembee, watu wanaweza kujibu. Maiki kwa.
Mpe mama Leta ajibu, maana analala.
Kuna mtu amenyoosha huko. Tembea, tembea dada. Una mtoto? Ah, tembea, tembea.
Anaona watu wengine wakijua tutaanza kulia na kumlilia sana, kama ambavyo unasema ungekesha kanisani. Yeye ni Mungu ambaye anagairi mabaya. Kwa hiyo angeweza akaamua tu kugairi kwa sababu ya kile kilio, maana naye ni Mungu mwenye huruma. Kwa hiyo manake ataijua yeye peke yake, ili kwamba asije akageuzwa na zile huruma zake kwetu.
Yeah, ni pointi. Makofi naomba kidogo.
Amen.
Yes, ni pointi kwamba Yesu ana huruma sana.
Amen.
Akitajia hapa unaweza ndio ile nyingine mkaanza kurelax, ah, kumbe bado sana. Hiyo nayo ni point, yes.
Kwenye Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 15 neno linasema, lakini ninyi, nitasoma ile B, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwamba Yesu anasema ninyi ni rafiki, yote nawaarifu. Kwa hiyo kwa habari ya siku ile, ina maana kwamba kama tulivyosikia kwamba watu wanatakiwa, alitaka watu wajue kwamba kama Yesu hajui na Baba hawana uwezo wa kusema kwamba watamchokonoa au watadeka. Ye toka mwanzo sheria yake, utakatifu, umakini wake, tunaona kwamba hata kwa habari ya Musa kipindi kile makuhani walikuwa wakitakiwa kukutana na Mungu Baba akiwa na doa lolote, huyo mtu hatoki salama, atakufa mbele za Baba. Walikuwa wakiingia makuhani wenyewe lazima kwanza wajitakase sana na wawatakase sana hao watu, ndipo aende akakutane na Baba wa mbinguni. Na kule hawa watu wanaendelea huku kukaa kwa machale machale, akiwa amefungiwa na kamba mguuni, kuangalia je, atakuwa hai huyu mtu au ndo atakuwa ameshauliwa huko huko. Ni Baba anamwita mwenyewe, kamtenga mwenyewe kwa kuhani, lakini lazima huyu kuhani pia ajitakase tena kwa sadaka sana, ndipo aende akakutane naye. Kwa hiyo kwa namna hiyo, kitendo cha kuambia kwamba hii issue ni ya Baba mwenyewe, yaani kwamba hii watu kucheza cheza na dhambi na kuvunja vunja sheria tu na kujiendea wanapotaka, ni baada ya Yesu. Ni baada ya Yesu kufa ndipo sasa watu sasa hivi wanafanya na wanasubiria hukumu. Kwa hiyo sasa anaporudisha Anaporudisha fimbo kwa Baba mwenyewe, ina maana kwamba wajue yeye hanaga mchezo na dhambi wala na mtu wala kupindisha. Yaani kwa habari ya sheria yake iko pale pale imenyoka. Hii issue ya kupindapinda, wanapinda, yani tunapindapinda kwa Yesu au tunadeka, yani tunadekezwa na Yesu, tuseme hivyo. Wakristo, jana nilikuwa na
Kwa neema ya Yesu.
kwa neema ya Kristo jana nilikuwa na Gideon kule tunapamba, tulishinda kule.
Ndio, twende.
Akanasema hivi, Mkristo ni yupi? Nikasema labda mchawi ni yupi? Mbea ni yupi? Ni mtu ambaye anatenda cha Kristo ndiye anaitwa Mkristo. Mtu anayetenda, akasema na mzinzi ni yupi? Lakini sasa mbona leo watu ni wazinzi alafu wanaitwa tena ni Wakristo? Unaona eh?
Sana jina la kizungu. Kishapewa jina la kizungu John.
Ina maana kile unachokitenda, ina maana kwamba kama wewe ni Mkristo, ina maana unatenda ya Kristo.
Ndio.
Unamwishi Kristo, una roho wa Kristo. Mchawi anafanya uchawi na roho ya kichawi, si ndio?
Ndio.
Sasa mbona huyu anatenda ya huku, ana roho ya huku, lakini anaitwa Mkristo? Inakuwaje? Kwa hiyo ndicho hicho ninachozungumzia kwamba hapa Yesu alisema hivi kwa habari ya siku ile anayojua ni Baba. Ina maana kwamba ya Baba yeye yamenyoka. Ndio maana hata Sodoma ilipigwa, kipindi cha Noa alipigwa, na hivyo hata corona hivi na nini anapiga yeye. Lakini inapokuja kwa habari ya Kristo ni mwingi wa rehema. Ukiangalia hata kwenye mtini anaenda na Baba anasema kata huu mti, mbona unalishwa alafu hata uzai? Kata, unaharibu tu ardhi, unalishwa, unanyweshwa. Ina maana kwamba mtu ambaye anaendelea kula chakula cha Mungu, yani neno la uzima, halafu aleti impact, aleti matokeo kwa Mungu. Mungu anasema huyu mtu kata. Ukisoma hii kwenye Yohana huko mbele anasema hivi, mtu yoyote ambaye hamzalii Mungu matunda anatakiwa akatwe. Amen.
Amen.
Anayemzalia Mungu matunda huyu anazidi kuboreshwa, kuongezwa, kuzidishwa. Ndio maana anasema ukizaa utaongezwa, na afu ukiomba lolote unapewa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa anaporudisha nani kwa Baba, ili kwamba watu wajue kwamba Mungu yeye anaga mchezo, anasema chagua tu, naweka hii, ni hiari yako kuchagua huku au huku. Tena anasema kwa sitaki vuguvugu, nitakutapika. Amen. Kwa hiyo hataki uvuguvugu, ili kwamba ukae vizuri. Kwa kifupi kwamba anachosema jipange sawa sawa. Kwani na neno hilo la kusema kila siku jipange. Na kule nasema hakuna hata chenye doa. Yaani hakuna hata chenye doa kinachoweza kupenya kule. Amen. Unaweza ukanyakuliwa pia. Ukifika pale getini pia unaweza ukarudishwa. Malaika wa kuzimu wako pale getini. Malaika wa mbinguni pia wako pale getini. Ukifika pale unaanza kukaguliwa mavazi yako. Okay, umenyakuliwa, umefika pale getini kwenye lango la mbinguni. Unaangaliwa, lakini wewe 1, 2, 3. Ukikaguliwa ukikutwa tena kuna kadoa kokote, unashangaa shetani anakunyaga pap, huyu ni wa kwangu. Kwa hiyo anachotaka kwamba tujipange kwa babake ni kwamba hakunaga cha kumchezo. Amen.
Amen. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika mbinguni ajui, wala mwana ajui, ila Baba peke yake. Lakini Yesu si binadamu alikuwa? Inawezekana kweli alikuwa ajui. Si alikuwa binadamu jamani? Sasa alikuwa binadamu, kwa inawezekana alikuwa ajui, si mtu. Naam? Sio kweli. Kwa hiyo ni fumbo, aliweka fumbo ndani ya fumbo. Okay, Yesu ana asili mbili, yani binadamu kamili na Mungu kamili. Hii tumerudia rudia sana eh? Yesu alikuwa ni binadamu wakati akiwa hapa alikuwa binadamu kamili. Yaani alikuwa na ule ubinadamu kamili. Yaani kama ulikuwa ukimpiga fimbo naye anaisikia kama unavyoisikia, si ndio? Akifunga njaa anaisikia kama wewe unavyoisikia. Alikuwa na ule binadamu kamili. Amen. Yes, kwa hiyo Yesu ana asili mbili. Yesu Kristo ni Mungu aliyeutwaa mwili, Yohana 1:1 na Yohana 1:1, Yohana 1:14. Katika nafasi moja yeye ni Mungu kamili na mwanadamu kamili. Yaani kila kimoja kwa wakati wake, si ndio? Kuna wakati alikuwa Mungu kamili kabisa na kuna wakati alikuwa binadamu kamili. Kiungu yeye ni Mungu, na kama Mungu anajua kila kitu. Hii ndio wote mmekazania hapo kwamba Yesu anajua Kila kitu. Ni kweli Yesu ni Mungu, na kama Mungu anajua kila kitu. Lakini kama alivyotueleza mtumishi pale, anakupa material kufuatana na level yako. Sidhani kama watu wa zamani na sisi tuko sawa. Sisi tuna makompyuta, tuna nini, tuna vitu vingi. Kwa hiyo angekuja wakati huu Yesu hajaulizwa swali hata moja zuri, machache sana. Ila angekuja sasa hivi, huyu mtu amekwambia anatoka mbinguni, amekuja kutoka mbinguni. Unaacha kumuuliza vitu vya maana, unauliza vitu vidogo vidogo, wanakuwa wanauliza vitu vidogo vidogo sana. Yaani unaambia kabisa umetoka mbinguni kwa Mungu. Ha, afu tunakaa tunaongea vitu vidogo vidogo hivi. Tunaongea huko. Amen. Yeye ni Mungu kamili na yeye ni Mungu, na kama Mungu anajua kila kitu. Tumesema Yohana 21:17. Yohana inasema Bwana wewe wajua yote. Yesu ni kibinadamu. Alivaa mwili wa binadamu, aliishi maisha ya kibinadamu kikamilifu. Akapitia uchovu, njaa, maumivu na pia vizuizi vya kibinadamu katika msafara wake. Luka 2:52 inasema Yesu akazidi katika hekima na kimo, si ndio? Ile Luka inaeleza alivyokuwa mtoto Yesu, kwa akawa anakuwa kwa kima na akili, anakuwa kama mwanadamu. Yaani alivyokuwa mtoto alikuwa kweli mtoto kweli. Amen. Katika ubinadamu wake Yesu alijinyima kujivunia utukufu wake. Wafilipi 2:5-7, kiasi cha kutotumia sifa zake zote za kiungu wakati wote alipokuwa duniani. Amen. Ile sifa ya Mungu aliiweka pembeni kabisa. Kwa hiyo alikuwa kama hivyo. Katika eneo hili la siku ile ya saa ile anazungumzia akiwa ndani ya mipaka ya ubinadamu. Yeye aambia bwana, wewe unaenda kule utakuwa binadamu, si ndio? Kwa hiyo mipaka ya ubinadamu ni hii hapa, utaishia hapo. Hawezi kuvunja amri ya Baba, si ndio? Anaishia pale. Amen. Yesu anajibu swali la wanafunzi kuhusu mwisho wa dunia. Yesu anasisitiza kuwa hata katika nafasi yake ya mwana, katika utendaji wake wa kazi ya ukombozi duniani, ufunuo wa wakati huo haukuwa sehemu ya ujumbe uliotakiwa kutangazwa na mamlaka aliyopewa na Baba yake. Amen. Kuna vitu alipewa limit. Kama vile mtumishi au mjumbe asivyojua siri ya bwana wake isipokuwa kile alichoagizwa kusema. Ndiyo Yesu katika nafasi yake ya utii kamili kwa Baba kama mwana aliyetumwa alivyoweka wazi kuwa uwezo wa mamlaka ya kujua saa ile ni wa Baba peke yake. Amina. Ushahidi mwingine wa Biblia unaonyesha kuwa Yesu anajua yote. Biblia yenyewe inathibitisha wazi kwamba Yesu akiwa Mungu anayo sifa ya kujua kila kitu. Yohana 16:30. Sasa tumejua kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala hakuna haja ya mtu akuulize. Amen. Hiyo ni Yohana 16:30. Wanafunzi wake wanasema, kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu, wanafunzi wake. Na Yesu hakuwakataza au kuwakosoa kwa kauli hiyo. Amen. Walisema tunajua unatoka kwa Mungu, kwa hiyo ni Mungu. Lakini Yesu chochote Yesu akiambiwa Mungu alikuwa hakatai, ila alikuwa haongezei chumvi. Wewe kama umegundua kama yeye ni Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, ukisema haongezeagi chumvi. Sio umegundua, umefunuliwa, anakuacha hivyo hivyo. Yohana 2:28-28 inasema Yesu alikuwa akiwajua wote, kwa maana yeye mwenyewe alijua yaliyo ndani ya mwanadamu, si ndio? Yeah. Kwa hiyo anajua kila kitu. Wakolosai 2:3 inasema kuwa katika Kristo zimefichwa hazina zote za hekima na maarifa. Amen. Hivyo unaposema Mathayo 4:24-36 haimaanishi kuwa Yesu si Mungu. Haimaanishi kuwa Yesu si Mungu, bali inaonyesha unyenyekevu wake alipokuwa duniani. Aliishi kama mwanadamu halisi, akijinyima matumizi ya baadhi ya sifa zake za kiungu kwa ajili ya Tekeleza mpango wa wokovu wetu. Amen. Amina. Tunaendelea. Nafikiri imeeleweka hapo. Mathayo 26:17, maandiko yana maana gani anaposema hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu? Hii mikate isiyotiwa chachu maana yake hiyo siku ya kwanza ni kitu gani? Nafikiri wote tumesoma hiyo passage hapo. Si mnasoma pakubwa kidogo, au mnasoma ile mstari ule unaonyesha? Ule mstari mimi nachukuaga kwa ajili ya kuchukua swali. Ukiwa mfupi kidogo ndio swali linaonekana kama gumu hivi. Lakini mimi nafikiri mnasoma passage kubwa kidogo. Siku ya kwanza mikate isiyotiwa chachu ni nini? Mlivyosoma. Inaendana na Pasaka. Mathayo 26:17. Ukisoma kwa nguvu ni vizuri zaidi. Au ukianzia juu kidogo, ukianzia 16 hivi ushuke. Mathayo 26:17. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu. Maana yake nini? Umeipata? Umeipata? Jaribu kusoma kwa nguvu, soma tu. Anzia 16.
Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie ule Pasaka?
Inatosha. Sasa hapo tumechukua ule mstari ambao siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu ni nini? Mnatakiwa msome, afu mnawauliza watu waliosoma Biblia kabla yako, wanaojua zaidi yako, waliotangulia, watumishi. Mimi na magrupu nafundisha huko. Kwa hata mimi mwenyewe huwa nauliza huko. Amen. Kuna watumishi wakubwa tu huko kwa magrupu yako ya Kiingereza, yako ya Kiswahili. Kuna watumishi kutoka nchi mbalimbali wako humo, tunafundishana. Amen. Yako magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Facebook. Facebook inanifurahisha, inachukua watu wengi sana nchi yoyote. Amen. Kwa hiyo ni vizuri wow. Jamani, kuna kidole huko au tusome jibu la mwalimu? Siku ya kwanza Pasaka na mikate isiyotiwa chachu. Katika tamaduni ya Kiyahudi siku hizi mbili zilihusiana kwa karibu sana na sana kiasi kwamba mara nyingi zinatajwa kama kitu kimoja. Sikukuu ya Pasaka ilianza rasmi tarehe 14 mwezi wa Abibu au Nisani, majina ya kwao huko, jioni, na ikafuatiwa mara moja na sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iliyochukua siku 7 kuanzia tarehe 15 hadi 21 kwa mwezi huo wa Nisani. Kutoka 12:18 na Walawi 23:5 mpaka 6. Kwa maana ya siku ya kwanza katika muktadha huu, wanafunzi walikuwa wanamwendea Yesu siku ya kuandaa kuchinja mwana-kondoo wa Pasaka. Si unajua mpaka wakati wa Yesu bado walikuwa wanachinja, eh? Walikuwa wanachinja hapa Yesu bado hajafa, ambayo ilikuwa ni kilele au mwanzo wa maandalizi kabla ya kula mlo wa Pasaka na kuanza rasmi kwa siku 7 za kula mikate isiyotiwa chachu. Amen. Maandalizi ya mlo wa mwisho, ule mlo wa mwisho, wanafunzi walikuwa na hamu ya kujua na kuandaa mahali ambapo Yesu angependa angekula chakula cha Pasaka pamoja nao. Hii ilikuwa ni desturi muhimu sana kwa kila familia au kundi la Wayahudi wakati wa sikukuu hiyo. Kwa hiyo toka kule walivyotoka kule Misri, Waliendeleza ule utamaduni wa kula Pasaka, kula ule mwanakondoo, si ndio? Walikuwa wanaendelea nao, walikuwa wanachinja, wanakula kama vile walivyofanya kule. Na hasa kule waliambiwa kwamba wao wanaifanya kwa maisha yao yote, si ndio? Kutimiza agano la Yesu. Kupitia swali hilo wanafunzi, Yesu aliwapa maelekezo ya kwenda mjini kwa mtu fulani ambaye angewapatia chumba kikubwa kilichoandaliwa tayari kwa ajili ya maandalizi hayo kufikia mwisho wa huduma ya dunia. Tukio hilo linaashiria mwanzo wa wiki ya mateso ya Yesu. Siku hii ndiyo iliyofuata au kuambatana na matukio yaliyoelekeza kwenye kusulubiwa kwake, ambapo yeye mwenyewe ndiye alikuwa mwanakondoo wa Pasaka wa kweli aliyetolewa dhabihu kwa ajili ya ulimwengu. Hii inabidi mkajisomee vizuri, mkae mtulie. Amina. Na mchukue hii mistari ya Agano la Kale muisome, ndio utapata picha vizuri. Amina. Amen. Naendelea. Kuna swali? Je, sasa hivi tunachinja Pasaka? Jamani, tuchinja kama una uwezo. Tunachinja? Tunachinja. Unamsubirisha Yesu mara ya pili tena?
Sema agano tena.
Kwa hiyo unasherehekea kufa kwake au mnafanya msiba?
Tunafanya sherehe.
Mnafanya sherehe ya kufufuka, si ndio? Yes, kufufuka ni sherehe moja muhimu sana ambayo ndio siku tumekombolewa sisi, si ndio? Ndio maana tukaikuza, tukaifanya ndio siku ya ibada. Amen. Ndio mbele tutakapofungua dunia na mbingu itafungua. Tukafungua hiyo iwe siku ya ibada na ikakubalika mpaka mbinguni. Ingawa Mungu alikuwa anajua tu kwamba Mungu hajawahi katika maisha yake kusema niabudini siku fulani. Hajawahi. Hajawahi kupanga. Amen. Sabato ni siku ya mapumziko, hakusema siku ya ibada. Siku ya ibada ni sisi tumepanga baada ya kupata ile siku kuu, siku kubwa kuliko zote duniani, siku ya kukombolewa. Kwa hiyo sisi wenyewe mitume wakapanga kama tuabudu Jumapili na mbinguni imepita. Ndio maana duniani nzima siku ya Jumapili inakuwa imepoa, si ndio? Hata huko kwa ndugu zetu Mashariki ya Kati huko wana siku yao, lakini bado inapoa. Amen. Tunaendelea katika Mathayo 26 26 26 29, Yesu alimaanisha nini aliposema, lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Yesu alipofufuka alikula, si ndio? Lakini akamwambia hii sitokunywa tena mpaka tutakapokutana kwenye ufalme wa Baba yangu, si ndio? Kwenye hiyo sherehe huko mbinguni. Amen. Kwa hiyo ana maana gani? Alikuwa na maana gani? Hii nakunywa lakini ya mwisho sitakunywa tena, tutakutana huko. Wengine wamsingizia eti ni pombe. Watu wana adabu.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kujaribu hapa anavyosema, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Ufalme wa Baba yake manake, yani anasema mpaka mapenzi ya baba yake yatakapotimizwa. Yale mapenzi kwamba baba yake ndio aliyemtoa mwana wa pekee ili afe kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo alikuwa anatangaza kifo chake hapa, kwamba hatakuwa nao tena mezani ya kila chakula mpaka pale ambapo angekufa na kufufuka ndo angeendelea tena na wale wanafunzi wake. Amen.
Amina. Mwingine alipofufuka alikula samaki. Lakini naambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya nanyi katika ufalme wa Bwana wa Baba yangu. Yesu alikuwa akiwaambia wanafunzi wake kwamba huu ulikuwa ushirika wa mwisho wa kawaida wa kunywa divai Pamoja kabla mateso yake na kifo chake msalabani. Wakati huo kifo kilikuwa kiko karibu. Maneno tangu sasa yalikuwa na ishara ya moja kwa moja kwamba saa ya kusulubiwa kwake ilikuwa imewadia na hangekuwa tena katika mwili wa kibinadamu akiishi nao duniani kama hapo awali. Ahadi ya umoja na ushirika wa milele, ufalme wa mbinguni. Kunywa divai mpya, sehemu yake inasema hata siku hiyo nitakapokunywa mpya pamoja nanyi. Inarejelea karamu ya ndoa ya mwanakondoo au ushirika wa milele wa watakatifu mbinguni baada ya ufalme wa Mungu kutimilika kwa ukamilifu. Katika ufalme wa Baba, divai mpya inawakilisha furaha ya mwisho, utukufu na uzima wa milele ambao waamini watashiriki pamoja na Kristo katika ufalme wa mbinguni. Ni ishara ya ushindi dhidi ya dhambi na umauti. Maana ya kiroho la agizo la meza ya Bwana. Maana ya kiroho ya agizo la meza ya Bwana ni kumbukumbu ya kutazama milele. Wakati wowote wa Kristo wanaposhiriki meza ya Bwana wakitumia mzao wa zabibu, yani divai ya maji ya zabibu, si ndio? Sio pombe, ni maji ya zabibu. Hawakumbuki tu kifo na mateso ya Yesu Kristo yaliyopita, bali pia wanatazama kurudi kwake na utukufu ambao ushirika huo utaukamilisha mbinguni. Tunaposhiriki meza ya Bwana tunakumbuka mateso yake, si ndio? Lakini tunakumbuka kwamba atarudi, si ndio? Kwa hiyo nayo inatukumbusha jamani, anarudi. Kwa ufupi, Yesu alikuwa akiwaandaa wanafunzi wake kwa ajili ya kifo chake kinachokaribia, akiwahakikishia kuwa ingawa uhusiano wa kimwili ulikuwa unakaribia kukatishwa na msalaba, watakuja kukutana tena katika fursa isiyo ya mwisho, isiyo na mwisho na utukufu wa ufalme wa mbinguni. Amen. Amin. Hapo tumemaliza, tunaendelea. Tunaamini Yesu na Baba ni wamoja. Katika Mathayo 26:46 Yesu alimaanisha nini aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Eloi, Eloi lama sabakitani. Tunajua Yesu ni Mungu, yeye na Mungu ni wamoja, Baba yu ndani yake, yeye yuko ndani ya Baba. Sasa inakuwaje tena Yesu anasema Mungu wangu mbona unaniacha? Mungu wangu mbona unaniacha?
Amen.
Amen.
Tunajua kwamba kweli Yesu ni Mungu, na pale aliposema kwamba Mungu wangu mbona unaniacha, ni kama ile ni hapo ilipo Yesu alivaa tena ule binadamu, akawa tena kama mwanadamu, Adamu wa pili. Ndio maana akasema mbona umeniacha, alikuwa kama mwanadamu sasa hapo.
Kwa sio wanadamu walalamishi, unaanza kulalamika. Hiyo unalalamika Mungu na Mungu anakuachaje? Amekuumba mwenyewe hapa anakuacha vipi? Kwa hiyo alivaa binadamu, sio?
Alivaa alafu pale
Kwa hiyo anaishi kama binadamu.
ni kwamba sasa tena hapo aliposema ameniacha, kwamba Mungu yeye ni mtakatifu, na kipindi hicho yeye Yesu alichukua sasa dhambi zetu pa.
Makofi, makofi, makofi jamani. Mtu akiongea kwenda anafurahisha sana. Kwa hiyo Yesu naye ni mtakatifu, lakini pale alikuwa amebeba dhambi zote, si ndio? Kwa hiyo amebeba ile dhambi.
Akaachwa
Kwa hiyo Mungu anakaa, Mungu hakai kabisa na dhambi.
mbali.
Amen.
Amen.
Mungu yani kwa mbali na dhambi. Kwa hiyo Yesu, twende twende, unaweza ukatoa kwenye nyingine.
Kwa sababu pale Yesu alikuwa kama mwenye dhambi sasa, na Mungu alivyo mtakatifu, kwa maana alimwacha, ndio akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Hakai na wenye dhambi kama hivyo ulivyosema mimi.
Mwingine?
Yesu Asifiwe.
Amina.
Najibu vizuri na kwa kuongezea tu kama upeo wako unavyo nani. Ni kwamba naangalia Zaburi ile ya 22 mstari wa kwanza ambayo inasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Kwa hiyo pale Yesu alijiona kama Mungu alikuwa anajaribu kujitenga naye. Yaani kwamba alikuwa anatamani amsaidie yale mateso. Au kwa maana nyingine alikuwa anatamani, bado alionyesha kwamba anamhitaji Mungu. Yaani alionyesha kwamba nguvu yake yote iko kwa Mungu, yaani anamtegemea yeye. Amina.
Wewe umeitaja Zaburi hapo, nikafurahi. Sasa baadaye uelezee Zaburi, kwa nini anataja Zaburi ili iweje na kwaje? Jibu lako linahama. Yaani pale uliposema tu Zaburi nikafurahi. Nikasema yes. Tunakwenda pamoja. Zaburi, hebu elezea hapo. Kwa nini anahitaji Zaburi?
Yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Yaani kwamba ni sawa na kusema Baba, ikiwezekana kikombe hiki cha mateso kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Toka utotoni tunasikia maneno. Kwa hiyo unaweza kutumia ujanja ujanja kujibujibu tu hivi, kutumia experience, lakini unatakiwa usome. Ukisoma, aliyesoma na ambaye hajasoma ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tusome jibu la mwalimu, lakini ni hayo hayo mliotoa majibu yenu. Tunaamini Yesu na Baba ni pamoja. Katika Injili ya Mathayo 26:47 46, Yesu alimaanisha nini aliposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Kwanza Yesu alikuwa na nukuu kutoka unabii katika Zaburi 22:1. Yesu hakutumia maneno hayo hapo hapo, hakutunga, sio kama alitunga maneno hapo hapo kwa sababu labda amezidiwa mateso, hapana. Alikuwa na nukuu kwamba hichi kitu kilitabiriwa toka enzi hizo. Amen. Zaburi imeandikwa na nani? Daudi na Suleiman, si ndio? Sasa fikiria enzi hizo akina Daudi, ilishatabiriwa kwamba atasema hivyo, atateseka na atasema hivyo. Kwa hiyo alikuwa ananukuu, anatimiliza ule unabii. Amen. Amina jamani.
Amen.
Yeah. Maana yake Zaburi hii ni ya kinabii ambayo inaelezea kwa undani mateso ya Masihi, lakini inaishia kwa ushindi na uthibitisho wa wokovu wa Mungu. Fundisho tunalopata hapo kupitia kauli hii, Yesu alikuwa akionyesha kuwa yeye ndiye Masihi aliyetabiriwa na kwamba maandiko yalikuwa yanatimia kupitia mateso yake. Amen. Kwa hiyo ile peke yake inamthibitisha kwamba huyu ndiye Masihi aliyekuwa anatabiriwa, ndio yeye, na ndiye yeye ambaye alitakiwa aje asema neno, na amekuja ameyasema. Amen. Na ameyasemea kwenye mateso, kwenye msalaba. Amina. Nyingine, kuchukua dhambi ya ulimwengu. Unatengwa kiroho, si ndio? Msalabani Yesu alisimama kwa niaba ya wanadamu wote ili kuchukua adhabu ya dhambi zote. Maana yake Biblia inafundisha kuwa Mungu ni safi kiasi kwamba hawezi kutazama uovu, kwa maana ya kuwa na ushirika na dhambi. Habakuki 1:13 na imeongelea hiyo. Wakati Yesu alipofanywa dhambi kwa ajili yetu, ule ushirika wa kiroho na furaha ya uwepo wa Baba vilifunikwa kwa muda. Amen. Kwa hiyo Mungu kwa muda kama alijificha kidogo. Amen. Yes. Somo kubwa nalipata hapo ni kwamba huu ulikuwa uzoefu halisi wa uchungu wa kutengwa na Mungu ambao wenye dhambi wanapaswa kuupata. Kama Yesu kwa kuwa na dhambi tu muda mfupi alitengwa na Baba, na sisi tunafanya dhambi kila siku, sina maana tunakuwa mbali sana na Mungu. Amen. Kwa hilo ni fundisho, yale maneno sio kama aliyepropoka tu, hapana. Mungu anakuacha unapokuwa una dhambi. Kwa hiyo tujitahidi sana tuwe safi muda wote, tuwe na Mungu. Ukiwa na Mungu muda wote ni rahisi kushinda majaribu, lakini unapokuwa peke yetu inakuwa ngumu tu. Amen. Yesu alipitia kifo cha kiroho ili mzigo mzito wa dhambi ya ulimwengu, ili sisi tusitengwe milele na Mungu. Amen. Kwa hiyo Yesu alichukua kwa niaba yetu, sisi tunapata neema, tunakuwa karibu na Mungu, hatutenga milele. Ya mwisho, udhaifu wa binadamu na maumivu halisi. Yesu hakuwa Mungu aliyevaa umbo la kibinadamu tu kwa maigizo.
Tunaposema Yesu alivaa binadamu, sio kama alikuwa na act, alikuwa binadamu kweli kweli. Amen. Nimesema mwanzo hapo, mateso alikuwa anayapata haswa. Ile misumari anaugongwa ile alikuwa anasikia hivyo hivyo kama wewe. Sisi ukichoma sindano tu kelele, sindano. Mtu mzima achoma sindano anapiga kelele. Sasa unapigwa msumari. Misumari yenyewe nimeiona. Kwa sababu wale walikuwa na miili mikubwa, misumari haikuwa vimsumari kama hivi. Bonge la msumari. Kwa hiyo Yesu alikuwa Mungu. Yesu hakuwa Mungu aliyevaa umbo la binadamu tu kwa maigizo, hapana, bali alikuwa Mungu kamili, alikuwa mtu kamili mwenye hisia halisi za kibinadamu. Amen. Zile vile unavyojisikia hivyo hivyo, unavyoumia hivyo naye anaumia hivyo hivyo. Amina. Maana yake akiwa msalabani mwili wake ulikuwa ukiteseka kwa njia ya kikatili sana, na roho yake ilikuwa imeelemewa na uzito wa dhambi za ulimwengu wote. Alikuwa akilia kama mwanadamu aliyehisi maumivu makali yaliyotokana na mateso yake. Akiwa msalabani, tushaisoma. Je, hii inapinganaje umoja wa Yesu na Baba? Kauli hii haipingani umoja wa Baba na Mwana kwa sababu zifuatazo. Uhusiano ndani ya utatu. Baba na Mwana ni wamoja katika asili ya umungu wao, lakini wana utendaji tofauti katika mipango ya wokovu. Wakati wa mateso ya msalaba, nafasi ya Mwana ilikuwa ni ya mtumishi aliyejitoa kufidia dhambi, jambo lililosababisha utimilifu wa hukumu ya dhambi kuanguka juu yake. Maneno ya kuamini ya mwisho. Licha ya hisia za kuachwa zilizosababishwa na mzigo wa dhambi, katika mstari huo huo anasema Mungu wangu, Mungu wangu, bado anamuita Mungu wangu pamoja na mateso makali, lakini bado anamuita Mungu wangu. Umeona? Mungu, yani hiyo unaniacha ina maana nyingine, lakini bado anakubali ni Mungu wake na ni Mungu wake pamoja na mateso makali. Amen. Jambo linaloonyesha kuwa uaminifu wake na uhusiano wa baba yake havikuvunjika kamwe. Katika Luka 23:46, dakika za mwisho kabisa ya kufa, Yesu alisema kwa ujasiri, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Amen. Kwa hiyo bado yeye alikuwa anajua, anaita Baba, anaita Baba, anaita Baba mpaka mwisho anatoa roho yake anaikabidhisha. Amen. Na alikuwa Mungu kweli. Sisi tukifa tunachukua roho yetu tunakabidhisha sehemu. Yeye anaamua, anaona sasa hivi inatosha, akakabidhisha roho. Lingine nafikiri la mwisho hili katika Mathayo 27:51 mpaka 55, maandiko yana maana gani yanaposema pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu? Hiyo mnoti, toka juu. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka, wakaingia mjini Yerusalemu, mji mtakatifu, na wakawatokea watu wengi. Maandiko tunakutana nayo sana, si ndio? Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutokea juu. Inawezekana ni juu parefu, lakini imechanika kuanzia juu hadi chini, sio kuanzia chini kwenda juu. Amen. Likianzia chini kwenda juu, binadamu aliyoko chini anaweza kufanya, lakini imeanzia juu kwenda chini, na maana sio binadamu, si ndio? Amen. Kanisa. Haya, tuchambue kimoja moja. Pazia la hekalu kupasuka vipande viwili toka juu hadi chini, maana yake nini? Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Hapo ni wakati Yesu anakufa, si ndio? Sio anafufuka, anakufa. Makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu waliolala zamani. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka wakaingia katika mji mtakatifu, wakaonekana na wengi. Unaweza kuchambua kimoja hapo uchaelezea. Cha kwanza, pazia kupasuka. Sio lazima uanze cha kwanza. Maana ya kiroho pazia kupasuka unaweza kutuambia.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, watakatifu wakatoka na wakaonekana mjini, wakawatokea watu wengi. Kuna watu wametokea, unakutana mara unakutana na watakatifu wa zamani, sijui kwa na wajuaje kama huyu ndio Ibrahimu, huyu ndio Daudi. Amen. Kanisa nini? Pazia kupasuka. Hii ni story ambayo inaongelewa sana. Yaani nimejua hapa mtu atatupa story ilikuwaje pazia likapasuka. Eh?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarijibu tu kwa msaada wa Bwana. Ili pazia katika hekalu lilikuwa linatenganisha patakatifu watakatifu, ambapo kuhani pekee ndo alikuwa anaingia huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitendo cha kupasuka maanake sasa kila mmoja anaweza akawa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Zamani makuhani walikuwa kabila fulani, walikuwa na desturi hiyo ya kwenda kutoa sadaka kwenye hekalu. Tafsiri ya kupasuka kule kunaashiria kwamba kwa sasa yale mambo tena yamekwisha ya hekalu kuendelea kutumika tena katika ile hekalu. Na pia kupasuka vipande viwili kuna maana mbili, kwamba sasa kumezaliwa tena agano jipya ambaye ni Injili imeanzia hapo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amina. Makofi jamani. Yes, yes, yes. Mwingine. Huyu amechagua kimoja tu. Hekalu ni pazia kupasuka. Vingine? Vingine jana tuchangamke. Swali la mwisho ili tuchangamke. Siku nyingine msipojibu tunakaa tu mpaka asubuhi. Nafanyaga hivyo kwenye sikukuu. Kwenye sikukuu akina mama wanajibu haraka hata kwenda kupiga pilau. Naambia msipojibu mimi si wabembelezi. Wanajibu chap chap waondoke, eh? Maana nyingine, maana kiroho tu tumeshaelezwa hiyo. Ameeleza mpaka kiroho. Makaburi kufunuka. Ina maana ufufuo umepita, hakuna tena ufufuo. Kama watakatifu walitoka wakaonekana mjini, ina maana labda ufufuo hamna tena. Kama huko chini wameshaondoka. Wale walifufuka wakaonekana mjini. Yesu pale msalabani alimwambia yule aliyetubu, leo hii tutakuwa wote mbinguni, si ndio? Na ina maana walifufuka na kwa wote walienda mbinguni, itakuwa hivyo, si ndio? Ina maana hapo, je, ufufuo umeshapita? Au hilo ni discussion nyingine kabisa. Lakini inatugusa hapo kwamba watu walionekana watakatifu tu, walionekana waliolala siku nyingi. Pazia la hekalu kupasuka vipande viwili toka juu hadi chini. Asili ya pazia. Katika hekalu la Yerusalemu kulikuwa na pazia lililotenganisha patakatifu na patakatifu pa patakatifu, mahali ambapo uwepo wa pekee wa Mungu ulikuwa unakaa, na kuhani mkuu peke yake ndiye aliruhusiwa kuingia mara moja kwa mwaka, siku ya upatanisho. Mmeelewa? Hapo patakatifu patakatifu kwa anaingia kuhani mkuu peke yake mara moja kwa mwaka, anakuwa anaenda kutuombea, kutupatanisha, si ndio? Kutupatanisha, mnatoa sadaka mnapatanishwa na Mungu, si ndio? Ambapo kupasuka maana yake nyingine tena, na mimi naongezea hapo kwamba mtumishi, na mimi naongezea hapo kwamba ile tena sadaka hamna tena, kuhani tena haendi kule kutupatanisha, si ndio? Yes, pamoja na pointi yako na hii inaunganisha, mwalimu lazima aongezee. Kupasuka toka juu hadi chini. Ukweli kwamba pazia lilipasuka toka juu mpaka chini inaonyesha kuwa hakuwa utendaji wa binadamu. Kwa hiyo ile chano lile sio mwanadamu, aidha malaika au Hatujui ni nani, lakini sio mwanadamu.
Kama ulivyosema ya kwamba kila agano linahusisha damu, na kitendo cha kufa Yesu Kristo pazia kupasuka, maana yake limetengenezeka agano jipya ndio ambalo ni mwili Yesu Kristo.
Ndio. Ndio, amen. Ni kweli kabisa. Maana ya kiroho, kuondolewa kwa kizuizi, pazia kupasuka kimwili tumeona hivyo, na kiroho pia inasema ilikuwa inaondolewa kizuizi kilichokuwa kinawatenganisha wanadamu na Mungu. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kumuomba Mungu mwenyewe. Ilikuwa sio zamani, si mpaka kuhani ndio upeleke mnyama wako achinjwe, itolewe hiyo sadaka, lakini ilikuwa inaondolewa kizuizi kwamba unaweza wewe mwenyewe unaingia magotini unatubu, si ndio? Unatubu, unaomba. Amen. Si ndio iko hivyo? Amena. Sio lazima upige simu, oh kuhani niombee. Ah, jifunze na wewe mwenyewe. Uombee, kizuizi hakipo pale. Amen. Vipi, unapokea simu nyingi sana ni za kuomba maombi. Huku kuna paka huku na nani? Omba, omba tuombee. Kupitia kifo cha Yesu, njia ya kwenda kwa Mungu sasa iko wazi kwa kila mtu. Waamini wote sasa wana ujasiri wa kuingia mbele za Mungu moja kwa moja kupitia dhabihu ya Kristo kama ilivyoeleza katika Waibrania 10:19 mpaka 20. Maana nchi kutetemeka, miamba ikapasuka. Maana ya kiroho, tetemeko la nchi na kupasuka kwa miamba kunaashiria jinsi uumbaji wake mwenyewe ulivyokuwa unaguswa na mshtuko na uchungu wa kifo cha muumba wake. Yesu si ndo aliumba hivyo vitu? Pasipo yeye hamna kilichofanyika kwenye uumbaji. Kwa hiyo vile vyenyewe alivyoviumba vyenyewe vinashituka, ila wanadamu wala wanasema hata ndege wanamuomba Mungu, wanamuimbia. Mimi kuna sehemu nilikuwa naishi hiyo nyumba, ndege walikuja wakajenga tundu kwenye ile mita ya TANESCO ile, inakuwa na box lile. Kwa hiyo ndege wakaja wakajenga pale, na mimi nikawapenda nikawaacha. Sasa walikuwa na uwezo wa kuingia ndani. Asubuhi wanaimba nini? Siku hiyo nimesikia kabisa wanaimba, nimesikia kabisa. Kabisa nimesikia. Fyo! Alafu ikatoweka, hajarudia tena. Siku nyingine TANESCO akaja kubadilisha mita, akalishusha ile dude. Natoka nakuta dude chini. Yale matundu ya ndege tupa tupa huko. Nilichukia kweli. Sijakaa vizuri, jamaa scraper akapitia lile la nani? Hiyo box la nani la mita, na lenyewe likaibiwa tena. Nikasema nitarudishia pale, hawa ndege watarudi pale. Haikupita hata muda gani, lenyewe likaibiwa. Lakini niliwasikia kabisa ndege wanaimba. Sauti nzuri tu. Amen. Kwa hiyo fikao ndege wanamtukuza Mungu, sisi tunasinzia. Amen.
Ndio maana gani kuna watu wamelala.
Mimi naongea, mimi nasoma huku. Hamna mtu anayelala kanisani, hakuna. Kwa hiyo tetemeko la nchi, kupasuka kwa miamba kuna ashiria jinsi uumbaji wake mwenyewe ulivyokuwa unaguswa na mshtuko na uchungu wa kifo cha muumba wake. Pia katika maandiko ya Agano la Kale, matetemeko ya nchi mara nyingi huambatana na muonekano wa ukuu, hukumu na nguvu za Mungu, kama vile mlima Sinai ulivyotetemeka katika wakati wa sheria tulipopewa sheria, si ndio? Mlima Sinai ulitetemeka. Hapo inaonyesha nguvu kuu ya Mungu ikijidhihirisha msalabani. Amina. Yale matetemeko, kama dunia ilitetemeka, yaani misiba mingi imetokea, kafa Yesu, yale matukio yote yaliyotokea yale, giza masaa matatu, nchi kutetemeka, haikuingii kichwani, kutakuwa na matatizo, si ndio? Yes, yale yote ni matendo makuu ya Mungu ili kukushtua. Amka. Kaburi kufunuka, makaburi kufunuka, ikainuka miili mitakatifu waliolala. Maana ya kiroho, kifo cha Yesu ilikuwa ishara ya ushindi mkuu dhidi ya kifo na kuzimu.
Kufunuka kwa makaburi kunaashiria kwamba kifo hakina nguvu tena ya kuwazuia milele wale walio wa Mungu. Wale walio wa Mungu kifo hakiwezi kuwazuia. Si walitoka ni watakatifu tu, si ndio? Wahuni hawakutoka, walitoka watakatifu. Ni onyesho la awali la Mungu la ufufuo ambao Yesu alikuwa analeta kwa wanadamu. Sasa kama hutaamini kuna ufufuo, hiyo sasa imetokea live, watu wameonekana mjini, wamekuja wameonekana. Maana nao wakatoka makaburini mwao. Baada ya kufufuka wakaingia mjini, mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Maana ya kiroho. Maana ya kiroho. Mji mtakatifu unamaanisha Yerusalemu. Wakati watakatifu hao walitoka makaburini, waliwatokea watu wengi mjini humo ili kuwa ushahidi hai kwamba Yesu ameshinda umauti. Maana walikuwa wanasema Yesu ameshinda umauti vile vile. Walikuwa wanasema wanafunzi wake walimuiba. Si ndio? Walitengeneza maneno haya sasa. Na kina Daudi nao wameonekana mjini. Nao waliibiwa wapi? Yaani alikuwa amewaziba midomo kiasi kikubwa sana. Amen. Ingawa Mathayo anataja tukio hili lilitokea hivyo hivyo hivyo, okay. Tukio hilo linasisitiza ukweli kwamba dhabihu ya msalaba ilileta uzima mpya na ukombozi, sio tu wa roho bali hata miili yetu siku ya mwisho. Fundisho, matukio haya yote kwa pamoja yalikuwa na tangazo la ulimwengu wa roho kwamba kazi ya wokovu imekamilika, mipaka yake iliyotengwa wanadamu na Mungu imeondolewa, nguvu ya dhambi na mauti ilivunjwa kama miamba ilivyopasuka, na mlango wa uzima wa milele umefunguliwa kwa kila anayemwamini Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa hiyo kitabu cha Mathayo kwenye mafumbo ya Yesu tumemaliza. Wiki ijayo nawaletea masomo mnayopenda. Nimeona niwape, wanasema mpe mtu kile kitu anapenda. Amen. Kwa hiyo kidogo tutaingia kwenye mafundisho ya uchumba. Tutafundishana uchumba, si ndio? Uchumba unakuaje? Mtu anachaguaje mchumba? Mchumba Kristo. Nini kinafanyika mpaka unaenda kuoana, si ndio? Kwa hiyo nimeandaa hapa maswali, lakini maswali hayo nimewapa na mistari ya kwenda kusoma. Amen. Naomba niyasome maswali ili kama swali halieleweki tulirekebisha hapa hapa. Naweza kaona nimeuliza swali vizuri kumbe swali halieleweki. Swali la kwanza, Biblia inasema nini kuhusu uchumba? Biblia inasema nini kuhusu uchumba? Nimekuwekea mistari ya kusoma Mithali, Wakorinto, Wathesalonike, wa Efeso na kitabu cha Mwanzo. Nimekuwekea mistari, unaenda direct, si ndio? Lakini vizuri ule mstari wa kuwekea unaweza kusoma na juu kidogo na chini kidogo. Amen. Au ukisoma hata mlango mzima ni vizuri zaidi. Amen. Biblia inasema nini kuhusu uchumba? Biblia imeongelea uchumba. Amen. La pili, kwa Wakristo ni wakati gani mwafaka wa kuoa au kuolewa? Ni wakati gani ni mwafaka mtu aoe? Kijana aoe au aolewe? Umri gani, wakati gani? Si ndio? Umri inaeleweka. Wakati gani ina maana labda amejiandaaje, si ndio? Kwa hiyo nimekuwekea mistari hapo, tutaenda kusoma. Mistari ipo ya kutosha tu hapa. Hii lazima mje na majibu hii. La tatu inasema, je, inawezekana kujua kwamba nimempenda mtu? Je, unawezaje kujua kweli huyu nimempenda? Au umemtamani? Kijana ambaye anataka kuoa atajuaje kama kweli huyu mtu amempenda, anapendana na kweli wataishi, watadumu, au wametamaniana tu? Amen. Kwa hiyo hilo lipo hapo, mistari yake ipo. Inafuatia, je, msichana wa Kikristo anapaswa kuangalia nini wakati wa kuchagua mume au mchumba? Msichana wa Kikristo Anatakiwa angalie nini? Sifa gani au vitu gani anatakiwa angalie ili anapochagua mchumba au mume? Mchumba ndio mume baadaye, si ndio? Vitu gani anatakiwa angalie? Amen. Kwa hiyo hiyo ndio mafundisho na nyinyi mtawafundisha vijana, watoto, haswa vijana, sio watoto, vijana. Watoto nyumbani, akiwa nyumbani anakuwa mtoto hata kama ni kijana. Mvulana wa Kikristo anapaswa kuangalia nini wakati anachagua mke au mchumba? Mistari ya kusoma nimeweka hapa yote, kila swali nauliza mistari yake ipo. Kwa hiyo unaenda tu straight kusoma mistari. Amen. Swali la sita, je, mchumba wa Kristo atajuaje kama amepata mwenza sahihi na mkamilifu kwa ajili yake? Utajuaje kama huyu mchumba wangu huyu ndio sahihi na ndio mkamilifu kwangu? Unaangalia nini? Mistari ipo, utajifunza. Amen. Mwanao akikuletea mchumba unao utaangalia Biblia inasemaje. Amen. Swali la saba, Biblia inasema nini kuhusu tofauti ya umri katika uchumba? Yaani watu wanataka kuoana lakini labda je, wanatakiwa wawe na umri sawa? Nani anatakiwa azidi? Nani anatakiwa apungue? Je, mke akizidi inakuwaje umri? Mume akiwa kadogodogo inakuwaje? Kuna ubaya? Kanisa? Kuna ubaya? Hamna ubaya? Si atakudharau sasa? Si atakudharau, ataona we bwana mdogo, mimi na uzoefu bwana, usiniambie. Au mmepishana miaka mingi?
Maelewano.
Mmepishana miaka mingi. Baba anampita mama miaka 20. Alafu ukifa mapema sio wanawake wanatuua. Wewe lazima utangulie miaka 20 kabla. Si ndio? Kwa sababu umetangulia miaka 20. Na kufa lazima utangulie.
Na waliozaliwa siku moja wakafa. Waliozaliwa siku moja wakafa wameishi miaka mingi.
Sasa hayo maswali tuendelee, anasema kuna kipato.
Kipaa nilikuwa sijakuelewa. Mama akiuzidi miaka 20 sio kesi. Baba wewe unamzidi mama miaka kibao. Mpaka unaona hivi kusema mke wangu, unasema huyu rafiki. Unajitambulisha huyu dada, ndugu yangu. Kwa hiyo mtakuja na majibu hapa. Umri una effect gani unapochagua mchumba? Kuna madhara gani mume kuwa mdogo, mke kuwa labda mdogo sana, au mke kuwa mkubwa? Kuna ubaya gani? Amen. Au kuna uzuri gani? Nani awe mkubwa? Ni ipi sasa inafaa nani awe mkubwa kati ya mume au mke? Mke akiwa mkubwa si anakuelekeza vizuri jamani?
Sababu nyingi hapo.
Sababu gani sasa?
Zipo sababu nyingi sana hapo.
Za
Zipo sababu za kiuchumi, uongozi, umeelewa? Hapo akiwa mkubwa, kwa kuna uongozi pia. Kwa sababu nyingi hapo.
kwa hiyo mama hawezi kuongoza. Mama, ukimsaidia mwanamke umesaidia familia nzima. Kwa hiyo mama akiwa mkubwa si ndio vizuri? Amina. Kwa hiyo tutajiandaa, tutaje na majibu. Amina jamani. Tunapaswa kikamilifu kutafuta mchumba au tunapaswa kusubiri Mungu atuletee mchumba? Binadamu tunatakiwa tutafute mke wa kuoa, unatafuta, unahangaika, au unapiga magoti tu, unaomba, unasubiria. Utasikia mtu anakuja, hodi hodi, hapa nimefunuliwa, wewe ndio. Ukiwa na hela watakuja wengi hao wakufunuliwa hao. Watakuja wengi kweli, lakini kama una hela hutawaona hao. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe Mungu au tusiombe? Au tutafute wenyewe? Tafute wenyewe.
Mwanangu usihangaike, nimekutafutia.
Mungu anakuletea afu unaona da, mimi nataka mwenye mguu bana.
Kabila hilo sitaki.
Unafanyaje? Mwingine sasa nataka kifua, mwingine wanawake nasikia wanapenda vifua vikubwa. Ni kweli? Unasababisha watu wanabeba machuma huko. Wananyanyua vyuma huko wapendwe. Kwa hiyo mtakuja na jibu kwamba tunatakiwa Tusubiri Mungu atuletee mke, mchumba, au tunatakiwa tutafute wenyewe? Mungu yupo hapo au Mungu amejitoa ametuachia tutumie akili zetu? Tutakuja na majibu hapa. Amen. Yes. Hey, swali jingine nasema Mkristo ambaye ni bikira, je, anaweza kuona mtu ambaye sio bikira? Amen. Mkristo ambaye ni bikira, je, anaweza kuolewa na mtu ambaye sio bikira? Hii bikira iko pande zote mbili, eh? Kina baba msijipendelea, wote anatakiwa wawe bikira. Wale wengine kwa sababu kuna ushahidi unawakamata hawana pa kuingia, lakini swali jingine na ongeeni jamani. Je, ni makosa kuwa na uhusiano au kumchumbia jamaa wa karibu kama binamu, kama vile watoto wa Ibrahim, watoto wa Adamu na Hawa walivyooana? Je, kuna ubaya kumchumbia mtu wa jirani yako au kuoa mtu wa karibu yako, familia, mama mdogo, baba mkubwa, baba mdogo, mtoto wa mjomba? Biblia inasemaje? Inatakiwa, itakiwi? Tukasome tuje na majibu, lakini majibu nimewekea kwenye mistari, ni kiasi cha kusoma tu. Msipokuja na majibu hapa nitawashangaeni. Nikifanya vipindi kwenye redio kwanza naambia mbona unawapa majibu sasa? Mkurugenzi wa redio anakuambia mbona unawapa majibu? Naambia watakosa hayo hayo pamoja na mistari. Subiri, mtu anapiga simu anaona anaenda huku, swali anaenda huku, anaenda huku. Okay? Kwa hiyo mistari nataka uisome kwa utulivu, mnakaa mnajadili. Jitahidini sana siku mnazokutana, sio lazima kanisani. Kwa mfano kuna jamaa wanakuaga nje pale wawili pale wanapiga kazi zao pale, wanaweza kuwa wanachukua karatasi, wanajadili, wanachukua Biblia mnasoma, si ndio? Yani Mungu mwenyewe anapenda. Yani kwa siku ukipita bila kusoma Biblia sio vizuri. Mungu anataka ujazwe neno lake. Ukijaa neno lake ni rahisi kukubariki. Ukiwa mtupu akubariki. Si mtupu, umnitaki, hutaki neno langu. Amen. Je, mtu anawezaje kushinda hisia za kukataliwa na mchumba wake? Mchumba wako mnategemea mtafunga ndoa, process zimeenda, baadaye anakukataa kama Yusufu alivyotaka kufanya, si ndio? Haijasema Maria alijisikiaje, lakini ilikuwa wanaenda kwenye finishing, mmoja anakataa. Sasa ikikukuta hiyo au umeletewa mwanao analia, anakwambia baba, mama, mchumba wangu ameniacha, wakati maongezi yalishaenda vizuri, wazazi mshakutana nini, pengine hata mahari ilishatolewa. Huyu mtu aliyepigwa huyu unamsaidiaje? Au kama ni wewe unajisaidiaje? Amen. Nimewekea majibu hapo kwenye mistari. Tatizo unazisolve vipi? Kwa hiyo ukisoma, ukitaka kuelewa, unakuja na majibu mazuri kabla ya kusoma, lakini lazima uombe ndio Mungu atakufunulia. Amen. Jingine, hilo ndio lina mistari mingi. Oh, hilo ndio la mwisho. Kweli la mwisho. Huyu mchapaji kachapa yote kweli. Lipo hapa la mwisho limejificha kidogo. Je, ni kwa namna gani mvuto au mvuto wa umbo au uzuri ni muhimu wakati wa kutafuta mume au mke? Kuna umuhimu wote wa unapotafuta mke au mume anatafuta, au mke anapochagua mume, uzuri au uzuri wa umbo au mvuto vina umuhimu wote? Wa mama, kuna umuhimu? Kuna umuhimu? Sasa sisi tuna mvuto gani? Mbona wanaume wabaya wagumu? Sasa sisi tuna mvuto gani? Miili migumu kama chuma, sura mbaya. Nashangaa na tupendana. Hiyo swali naulizaga wanawake hamna anaijibu. Kwa hiyo utakuja na jibu tuambie, je, uzuri, mvuto wa umbo vina umuhimu katika kuchagua mchumba? Hamna tena anaistua kidogo hapo.
Ina umuhimu? Okay, hilo litakuwa ndio swali la mwisho nani wakati ujao. Karatasi hizi zipo, nitawagaia. Tafadhali naomba msome, msome, msome. Hii uchumba tunafundishana sio starehe, sio, ni mafundisho ya Biblia yatakusaidia wewe. Wewe mtu mzima unatoa tatizo, lazima tatizo ujue kulimaliza kibiblia, hasa wewe mlokole. Amen. Kwa hiyo vyote tunafundishana hapa vina maana. Hatufundishani labda kuchekeshana au kufurahishana, hapana. Vyote hivi vina maana, vinakujenga katika Ukristo, unakuwa. Ukiwa mzee wa kanisa unakuwa mzee wa kanisa kweli kweli, si ndio? Unaletewa tatizo, unasema hii mbona tulijifunza, hii mbona ni hivi tu, hii mbona unaimaliza hivi tu. Amen. Nashukuru jamaa kwa kunisikiliza. Kwa hiyo tukutane tena wiki ijayo. Wakati huo mmesoma, mmejiandaa, darasa inachangamka.
Kwa hiyo kuna wakati huwa nawashangaa Wakristo waliookoka na Wakristo kwa ujumla wanavyohangaika kutafuta maisha kama watu ambao hawamjui Mungu. Nitagusia Zaburi ya 127 na Zaburi 128. Tutazisoma, tunajua nikishasema watu washaanza kuchukua Biblia wataka waangalie. Lakini ungekuwa mjanja ungesikiliza kwanza. Kwa sababu unaweza ukasoma siku zote unasoma lakini hujaona hicho ambacho unaweza kukiongea hapa. Na napoongea hapa ni Roho Mtakatifu mwenyewe ananiwezesha na kunisaidia. Naona automatic nimeshika Biblia na nimefungua hapo. Ujue ni yeye anataka kusema na wewe. Nisikilize. Kitu kimoja katika maisha yangu, kama jina langu lilivyo, napenda kumuona mtu mwingine anafika mbali kutoka mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Naona unaweza kusema kitu ambacho kitakuponya shetani anakata. Haleluya. Kitu ambacho napenda kuambia ni kwamba Yesu, nilikuwa nasema mimi napenda mtu atoke, yani afanikiwe, si kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Jina langu Alista maana yake the defender of people and the help of men, mlinzi na msaada kwa wengine. Ninafurahia kuona unatoka mahali fulani kwenda sehemu nyingine, yaani maana yake kufanikiwa. Sifurahii kuona mtu unacheza mark time miaka nenda rudi. Kwa kipawa au karama au ujuzi mdogo ulionao, ningependa kuona unaweza wewe kufanikiwa haraka zaidi, lakini pia kuwa na amani na kile unachokifanya, lakini pia kuwa na uhakika pia wa kuingia mbinguni. Unaona tofauti? Na sio nataka nikufanyie mazoezi wewe, mimi nimeshafanya na watu wengi na wako wamefika mahali fulani. Kwa hiyo Jumatano nilikuwa nasikia naambiwa nikae na nyinyi kama kwa miezi mitatu niangalie kwa watu ambao tuko nao, niweke kabisa kwamba kama wengine katikati shauri zao, lakini hao nitaanza nao miezi mitatu, ila univumilie, ni mkali sana kuliko unavyoniona. Niko hivyo yani. Hakuna kitu najali kama muda na agano. Usinione hivi, yani muda na agano. Si nimeelezea wajibu wa Yesu, mmenisikia? Kama uko makini utaelewa. Kwa hiyo Yesu anaishi ndani yangu kwa sehemu, na ningependa aishi kamili. Sawa? Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanye kazi bure. Tafsiri yake, unaweza ukawa na kipawa au karama au huduma, ujuzi au skills, maarifa, lakini kwa nguvu zako na kwa akili zako na elimu ya darasani, pasipo kumweka Mungu katikati ya hiyo, you are useless. Hakuna unachokifanya, ni kujichosha. Utachakaa, utakufa na lengo lako lisitimie, kusudi lako lisifike. Hakuna mtu hapa katika sisi tuliokusanyika ambaye hana karama au kipawa fulani au huduma fulani ambayo Mungu ameweka ndani yake, ambayo kwa hiyo ilitakiwa imtambulishe Mungu kwamba anaishi ndani yako. Unaweza ukawa unachoma maandazi au vitumbua au unauza mboga za majani na bado ukatoka. Mtu mmoja akauliza, Tanzania mbona waliofanikiwa wengi ni watu wa imani nyingine? Niseme tu Waislamu na Wahindu.
Nimefanya nao kazi, nimekaa nao katikati na Waarabu, nimeona kitu walichokifanya. Wakristo hawafanyi hicho. Moja, Wakristo sio waaminifu mbele za Mungu wao. Si ndio Elisha? Ukiona nikutaja nikuona kama unapotea kidogo kwenye usingizi na kurudisha. Ni hivi. Si ndio Moses? Wakristo sio waaminifu mbele za Mungu wao. Mungu anamfanya kama kiraka ama spare tire. Sasa unajua wewe sio Mkristo, mimi ni Mkristo lakini niko tofauti na nyinyi. Kwa hiyo karibu, ulikuwa unataka kusema kitu? Karibu mtumishi atakusema.
Umenichokoza wa wenzetu.
Karibu. Haleluya.
Msikiti unajengwa mmoja. Msikiti.
Sio wenzetu hao.
Mimi zangu
Mama yake ni wewe Muislamu kabisa mpaka anaondoka.
sawa tano. Ila yuko Mbeya huko, yuko training Mbeya huko. Mungu anaweza kajalia akabadilika. Kwa hiyo sisi tunaweza kuchangisha mchango kwenye kanisa miaka hata 10. Kweli?
Ndio.
Wanakuwa wote wabaili watatoe. Lakini mtu mmoja tu anajenga nyumba yao ibada, anajenga peke yake.
Msikiti ya
Lakini sisi wagumu mno. Sijui kwa nini. Kama takiwa tubadilike.
Akae naye mzava hapo Mike. Kitaka mtu anataka kuongea huko atatumia huko huko.
Akae nayo.
Aizime tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeona hicho, lakini kingine ambacho wanacho ninasema ni uaminifu mbele za Mungu wao. Mimi nimefanya nao kazi kabisa. Tena mimi nafanya kazi huko nasoma sekondari. Utanielewa hapo. Nafanya biashara ya kusafisha matunda kutoka Tanzania kwenda nje na Mwarabu kutoka Sudan. Hapa nafanya naye biashara. Ikifika kipindi kile cha maombi yao au adhana, kila kitu tunaambiwa tusiendelee kufanya. Hakuna kupaki matunda kwenye maboksi wala kwenye gari. Anachukua birika lake, anatawadha, anaanza kusali, swali, kishamaliza ndio tunaendelea na kazi. Lakini si kwa Kristo. Ukisoma Biblia kwenye Zaburi, nafikiri mtunga Zaburi Daudi na Suleiman wanasema mara saba aliutafuta uso wa Mungu, si ndio Maitani? Au ije ikuta. Anamshukuru Mungu mara saba. Wao wana mara ngapi? Waislamu mara 5. Sisi ni mara 7. Kwa hiyo si zaidi yao. Lakini niambie mtu kama unaweza. Niliwahi kukaa kidogo Moshi darasa la pili na la tatu, nikaona kule Moshi Wachaga wana kitu fulani wanafanana, wanafanya na hicho. Wana siku, wana kalenda yao tofauti na kalenda yetu tunayoifahamu, wana ibada ambazo wanaziheshimu kweli, nilikuta kule. Wakristo hao sasa, lakini wa kule nilikuta hivyo. Sasa useme kwa sababu labda kwetu walikotoka wazazi wangu nafagilia, nilikuta hiyo mimi. Nilisoma darasa la pili na la tatu nikaondolewa huko, nikarudishwa huko. Amen. Huyu anasema tunaona kwenye tulikuwa kwenye boti tunasafiri, wakati tunakwenda Mafia. Tukiwa kule Mafia, kule mbele kwenye boti ile iliyokuwa tusafirisha kulikuwa na Quran na Biblia. Wakati wa ibada ilipofika ya kuswali, Waislamu walichukua mikeka yao, misala wakatandika na kuchukua Quran wakasoma, wakaswali. Sijamwona Mkristo hata mmoja alinyanyuka kwenda kusoma Biblia, ilikuwa pale mbele. Alikuwa anakumbusha hapa mke wangu. Kwenda na kurudi. Lakini pia kuna wakati tunasafiri na basi, Muislamu akasema nataka, jamani imefika wakati, simamisha basi, wanashuka wanaingia porini na msala wake na wanafanya. Lakini sio Kristo haipo. Kwa hiyo pamoja na vile hiyo inawapa nafasi kufanikiwa kwao kwa Mungu anamwamini. Hata Wahindi, huyu anafahamu kuna ofisi kuna wanafanya na Wahindi kule nani posta. Ikifika saa yao ya ibada wanafunga maduka yao, wanaweka hatupo mpaka baada ya saa 1, wameenda kwenye ibada yao. Na Wahindi wao kwa tofauti zaidi, wao Wahindi yani mapato waliyopata mpaka ule muda wa kwenda kwenye ibada yao wanayachukua yanapeleka kwa kuhani wao akayafanyie maombi, alafu ndio yanarudishwa kwenye ofisi, kwenye biashara zao. Lakini ikifika pale kwenye biashara, fungu itakalotoa change sio ile ambalo lile ingia sasa hivi, hiyo na hamjui. Kwa hiyo ile ingia unachanganya za leo na za jana, ndio maana kuna chuma ulete wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Naeleza usamani wa kujali Mungu, kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika kila jambo lako. Hata kabla hujatoka kwenye malango ya nyumbani kwako lazima uombe.
Usome kitu neno la Mungu afu utoke. Sasa nimeeleza kwamba ili Mungu aonekane tofauti na wengine ni kwamba tumheshimu Mungu kwa mali zetu, kwenye kila kitu chetu tunachokifanya, tuombe na tuingie katika hayo. Kwa hiyo Mungu akiniruhusu hiyo miezi mitatu, kama ataniruhusu na nyinyi hapa karibu, nitafundisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Alafu ninaamini kwa mtu ambaye atakuwa na kichwa kilichotulia, lazima utabadilisha historia ya maisha yako binafsi, na hakuna anaweza kukuporomosha hapo kama utatunza. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona hapa anasema, kwa hiyo Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanye kazi bure. Yaani chochote utakachofanya bila kumshirikisha Bwana hakuna kitakachoenda. Huwezi kulinda, kuweka ulinzi wa ukuta mkubwa na mitambo ya umeme ukasema unauzia wahalifu. Wanaofunga ile mitambo ya umeme ndio hao wanaweza kuja kufungua na kuiba. Wanaweka magrili ndio hao wanaweza wakavunja ile grili wakaingia ndani wakaiba. Wanafahamu kama unajua kufunga hiyo grili, wao wanajua jinsi ya kupiga jeki wakaingia ndani. Kwa hiyo pasipo Bwana haiwezekani. Si mmeona mliofika hapa ambao ni waamini wa karibuni, mmeona kuna mlinzi hapa. Kabla msifikiri kuna mtu analipwa hapa. Yuko Bwana. Na viko, sio kwamba hakuna vitu, hakuna mali, zipo. Lakini zipo mali. Hata kama tunaweka ile workshop tumeanzisha pale, nakumbuka kinaelesha bila vipi hapa, kaambia hapa yuko Bwana analinda. Sasa ile turubai mtu anafanya tu vuvu, anaingia anaondoka, na anapakia wanaondoka. Lakini wanajua kwamba yuko Bwana analinda. Kwa hiyo chochote unachokifanya katika maisha yako mshirikishe Bwana. Unaona mstari wa pili unaposema katika Zaburi, anasema kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha tabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tafsiri yake ni kwamba kuna watu wanaamka, hao ni mataifa ambao hawamjui Yesu Kristo. Saa 6 usiku ndo wanarudi kutoka kwenye barua. Saa 8, saa 9 wanaamka tena kukimbizana wapi? Kwenda kutafuta huo mkate wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Wanalala kama maiti, wanaamka kama wafu, wanapambana kutafuta mkate wa siku, na hata wakipata inaishia kuganga njaa tu na kulipa madeni au kuzalisha madeni. Lakini Yesu anasema mpenzi wake anampa usingizi. Ukishuka ule mstari wa 128, niache huko, ni 28, anasema heri kila mtu amchaye Bwana aendaye katika njia yake. Lazima uende katika njia. Yohana 14:6 anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Ukienda kwenye njia ya Yesu Kristo lazima kuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri kwako na kwema. Utakuwa heri na kwako kwema. Namba 3, mstari wa 3, mkeo atakuwa kama mzabibu zao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Meza kama haina chakula ataizunguka? Hawezi. Kwa hiyo ina maana Mungu anaruhusu baraka kwa wale wanaomcha Bwana. Kwa hiyo ukimtanguliza Bwana katika maisha yako, kila kitu kinawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tazama atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Mstari wa 4. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako, na mukaone wana wanao, amani ikae na Israeli. Maanake uwaone wajukuu. Translation ya Biblia tafsiri ya Biblia inaposema wana, sons, watoto wa kiume. Watoto wa kike wanawahi kuzaa, si ndio? Lakini watoto wa kiume wanachelewa, wanaweza kuwa katika pilika za kusoma na nini, si ndio? Lakini anakuambia ukaone wana wanao, ukaone watoto wa Edi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwingine anaweza akawahi kabla huyu mdogo, pamoja kwamba ni mdogo wa kike inakuwa, lakini wa kiume inachukua muda mpaka kuja kupata watoto. Sasa uwaone watoto wa mtoto wako wa kiume, manake hautakufa kabla hujaona ukikaa vizuri mbele za Bwana. Ndio bwana yake, si ndio Emmanuel? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kuna vifungu, kuna taratibu ambazo ziko ndani ya Biblia. Mtumishi Jumapili iliyopita alifundisha hapa kuhusiana na imani. Imani ndio kitu mtaji wa kwanza mkubwa. Unaweza kuwa mtakatifu lakini huna imani. Unaweza kuwa umeokoka lakini huna imani. Kwamba inawezekana. Tunaweza. Bwana Yesu asifiwe. Umemsikia mtumishi Bwana Moses alisema mtu mmoja anaweza akajenga nyumba ya ibada ikaishi.
Na Mkristo mmoja anaweza akajenga baa kuliko hata kanisa. Hiyo ni kawaida. Baa kubwa na ukumbi wa starehe wa shughuli, lakini kanisani kwake analala, anasubiri mchungaji ajenge, kanisa lijenge, alafu kule akumbuki. Hivyo ndivyo ilivyo. Nasikia hii vipi? Hii ya Ndesamburo hii. Hii ya Masawe. Huu ukumbi watu wana wa gharama. Kanisa na rosari pengine bado wanatumia hata tumeweka na ukuta, wameweka matambara tu.
Atoe 10,000 cha.
Na chenji naomba itoke pale pale. Mimi nishai kuona mtu anaenda kanisani anaingiza, anatoa sadaka alafu hapa anachukua change. Anajisikia kaona hii kali sana. Hii hatari. Na wale wanasema nachangia milioni 2, nachangia milioni 20. Siku ya kuleta nani hawaleti. Potea. Ahadi nyingi ambazo za hewa. Ni fadhili saidi. Na kwa njia hiyo kama unakumbuka huko hapo leo kuahidi hujatimiza, tafuta haraka kwenda kufuta hiyo, la sivyo unakufa mbingu wendi, unaachwa, unakutana na malaika wa shetani anakuambia unaenda wapi? Deni lao hujamaliza kule juu. Na waacha ndugu zako tu wamlipe. Yaani tunasikia marehemu alikuwa na madeni, mimi nimewahi kusikia, sijawahi kusikia hata akilipwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia nimeeleza kwamba kuna imani cha kwanza, kuna utakatifu ipo hiyo, au kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Si ulokole mimi siujui. Kwenye Biblia sijaona ulokole tangu nimesoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Hiyo mimi sijui, najua tu utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Au taua. Bidii lazima iwepo. Hata hawa wanaoabudu shetani hakuna anayefanya kizembe kule. Si unaelewa? Bidii. Namfurahia sana Elisha, anapenda kwenda kila kitu kwa wakati, kwa muda. Akikwambia saa 2, saa 2. Ile punctual time hiyo ni nzuri. So unakuja saa 4, saa 5, dunia ishachafuka. Na ndio maana hata kanisa letu tunaanza saa 12 alfajiri, na maana tunaanza na Bwana 12 mpaka tena hapa tunakatizaga, itakuwa 12 mpaka 12 ndio tulikuwa tunafanya, hakuna kwenda nyumbani. Kwa watu wanasumbua sumbua njaa, nikasema tuweke chakula, akawa anapika hapa hapa 12 mpaka 12. Bado watu wakimaliza chakula wanaondoka, hata saa 12 haijafika. Ndio tatizo la bongo, uaminifu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Sitafurahi nikiwa nimeingia patakatifu mbinguni alafu niwakute watu niliokuwa nawahubiria siwaoni. Maana nisipowaona kule, maana najua wameenda kwenye moto hao. Ndio maana tunafurahia kukufundisha vitu vya mtu. Mtumishi mmoja siku moja akaniambia, Lisa, unafundisha vitu vingine ambavyo hawataki kujua waumini. Sasa wewe ndio unasema wewe unanifundisha mimi Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi Frank hapa akasema alifundisha kwa njia ya mtandao na wenzake walikuwa wanajadiliana kwenye mtandao huko, mtu mmoja yuko Kenya huko, somo likamkolea, akatamani kuja huku, akatamani tufungue kanisa Kenya. Akamwambia tunataka wajipange hapa na mama na Mwalimu Moses waandae zile program za live. Sasa tutaongeza vifaa hapa, nafikiri mwezi ujao nitajinyima kidogo tupate vifaa vya live tutengeneze mambo mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wafundishwe kwa live. Tunafungua kanisa la mtandaoni ambalo litakuwa likishaikamilika sasa tunaenda kufungua branch ambayo tayari Mwalimu Moses yeye sio mshamba barabara wa ndege. Kwa hiyo au mtakao kwa ndege au mtaenda kwa basi, atawaongozeni. Anajua sana, huyu alishasafiri. Simone hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaweza akasema twendeni, tunaenda kufungua tawi Kenya, Gombo Maranatha Kenya, Gombo Maranatha Rwanda, Gombo Maranatha UK, Gombo Maranatha Amerika. Mbona mpige makofi, mekaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ima akasema atamsaidia kubeba begi lake briefcase. Bwana Yesu asifiwe, sio mbaya ili yeye aende. Na yeye ameshaanza kuvaa suti mapema tu, haina shida. Asindikiza bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unapozungumza hivi, tukitaka hata mwaka hujaisha haya mambo yanawezekana. Kabla huu mwaka hujaisha na inawezekana. Leo si mwezi wa ngapi? Tunaenda mwezi wa 8. Kuna uwezekano kabisa. Mimi Mungu wangu ni wa papo kwa papo, yani inawezekana. Mungu wa Bwana Yesu Kristo anayemwamini ukimwambia now anajua leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu cha kina tunachotakiwa kukifanya ni kujitenga kwenye asili za baba zetu na mama zetu kule ambapo tulitoka. Kuna vitu wao wanaamini kuwa ndivyo, sisi leo hatutakiwi kuviamini. Mtumishi amesema hapa kuhusu hekalu Walikuwa na mambo ya kuchinja wanyama na nini, tulikuwa tunafanya hata kule kwenye makabila yetu. Sasa hakuna haja tena, kwa sababu Yesu alishafanyika kuwa kondoo wa kukomboa nafsi zetu na roho zetu. Kwa hiyo ukibaki na za ukoo wendi. Alista, tumemsikia mtumishi pale kuhani anasema amekataa ukoo wake, amekataa kabila lake, kawakataa na ndugu zake. Ni kweli nimewakataa kwa kile unachokiamini, mimi sikiamini kwa jina la Yesu. Wakawaambie tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi ninamwamini Yesu Kristo kama alivyosema Joshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwisha. Haleluya. Na tulipoamua kuchukua hatua tunaondoka. Tunaondoka. Hii ili jengo unajua tulisitisha hapa kidogo, kuna vitu napewa ili likikamilika jengo liwe na maswali. Unajua maswali? Imewezekanaje?